Naam, mambo vipi mtazamaji wa FREECITI TV? Hujambo na karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha Sports Mjadala ambacho leo hii tupo hapa kwenye kijiwe cha Juwata hapa mjini Morogoro. Kwani Morogoro tupo na wadau hapa wapenzi wa mpira kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali kuelekea katika michuano mbalimbali. Lakini kikubwa ni ile draw ambayo ilipangwa ya robo finali. Simba ambao kapangiwa Wydad Casablanca, lakini Dar es Salaam Young Africans wananchi hawa ambao wameangukia kwa Rivers United. Tupo na wana hapa bana, ni aje bro?
Ya safi.
Mishe.
Zinaenda.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga, Yanga dam dam.
Wewe shabiki wa Yanga. Yeah. Yes, tuanze na kwa upande sasa Simba Sports Club ambao mpinzani wao kapangiwa Wydad Casablanca pale nchini Morocco. Na mchezo wa kwanza ambao unatarajiwa kucheza kati ya Aprili 21 ama 22 katika dimba la Benjamin Mkapa. Nini mtazamo wako kwa Simba?
Da, kwa Wydad Casablanca, kwa Simba tunapenda mpira, tunaangalia na viwango pale Simba hawezi kutoka. Simuombei mabaya ila hawezi kutoka. Pale anaweza akachezea hata 7 bila.
Hawezi kutoka. Kwa kutumia vyema uwanja Mkapa hawezi akatoboa.
Kwa kweli hawezi kutoka. Kama pale kwa Mkapa nani alipigwa tatu, kule aenda alipigwa tatu, unafahamu?
Na Raja.
Ena Raja. Sasa kwa hiyo hapana.
Hawezi kutoboa.
Kiwango cha Simba pale hawezi kutoka. Hawezi kutoka.
Sawa, turudi sasa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, wananchi ambao wamepangiwa Rivers United. Mchezo wa kwanza ambao wataucheza kati ya Aprili 23 kule nchini Nigeria. Watatoboa?
Mpira unadunda. Kama unataka udunda inaweza likatokea lolote. Katika unapoingia vitani hauwezi kusema kwamba utafeli, lazima uwe na imani kuwa utashinda. Mimi naamini tutafanya kitu na tutachukua pointi 3.
Mtafanya kitu na mtachukua alama tatu kwamba Yanga ataingia katika hatua ya nusu finali.
Yeah, tunaenda nusu finali. Yaani bila shida.
Sawa.
Kama tumefika hapa tulipo, lazima palipobaki tutamalizia tu.
Lakini tukiachana na hayo yote, tunajua kwamba tarehe 16 ni dabi ya Kariakoo. Yanga na Simba katika dimba la Benjamin Mkapa. Nini mtazamo wako kuelekea katika mechi hizo ambao kwa sasa zipo on fire, timu zote zimefanikiwa kutinga katika hatua ya robo finali huko kimataifa? Nini mtazamo wako kuelekea dabi ya Kariakoo?
Sasa kwenye sawa dabu ya Kariakoo, ukiangalia kimataifa kweli tumeenda vizuri, ila kwa sasa hivi kwa Tanzania hamna timu kali kama Yanga. Yanga iko vizuri. Yaani Simba wenyewe Yanga unaiogopa. Kwa hiyo tarehe 16 oya, mnyama anaumia, anakufa nyingi.
Mnyama
Anaumia, anakufa nyingi.
mnyama
Anaumia, anakufa. Oya, anakufa nyingi.
anakufa nyingi.
Yeah.
Sawa, pamoja sana mwana. Yes, tupo na mwana mwingine hapa bwana, aje?
Fresh fresh.
Mishe.
Fresh.
Bwana, kama unavyojua kwamba Simba na Yanga tayari ile draw imeshapita pale. Simba kaangukia kwa Wydad Casablanca na Yanga kaangukia kwa Rivers United. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba Sport Club.
Wewe shabiki wa Simba. Simba atatoboa kwa Wydad?
Lazima atoboe.
Lazima atoboe. Anaanzia kwa Mkapa na ataenda kumalizia kule nchini Morocco. Tumeona Simba alichezea kichapo pale katika dimba la Mkapa dhidi ya Raja Casablanca. Sasa nakutana na Wydad Casablanca. Ni timu hizo zote kutoka pale mjini Casablanca pale nchini Morocco. Unazungumziaje mchezo? Utakuwa ni mchezo aina gani?
Kwa kifupi kwamba Simba, ukimzungumzia Simba unazungumzia mtu mbadi. Na Simba kama Simba, mfano alivyofungwa na Raja ni mistake tu. Mfano kama Al Ahly naye alivyofungwa na Mamelodi ni kama kateleza. Lakini Simba akishaingia katika hatua anapotafuta jambo lake. Mfano sasa hivi sisi tunaitafuta nusu. Kwa hiyo nusu kule kuna wakubwa na sisi wenyewe ni watu wazima. Kwa hiyo unapocheza na wakubwa unajua ucheze vipi, unapocheza na wadogo unajua ucheze vipi. Hivyo yani.
Mpinzani wako Dar es Salaam Young Africans ambaye amemtandika TP Mazembe Englebert ambao ni mabingwa katika ukanda huu wa Sub-Sahara. Wao ni mabingwa ambao hawajawahi kufungwa na timu ya Tanzania katika michuano ya klabu bingwa. Lakini Yanga amevunja mkoa, amempiga nje ndani, ametoboa. Kwa sasa kaangukia kwa Rivers United. Vipi atatoboa?
Ukisema kwenye mito uwe na mtumbwi au ujenge daraja la kuvuka. Sasa wale hawawezi kuvuka kwa River.
Kwa nini wasiweze?
Hawawezi kwa sababu si wanamjua, aliwapiga ndani nje. Hivyo hivyo kwa kujitamba ameenda kule ametungunyuliwa au kwa ametungunyuliwa kwa kawaida.
Kwa hivyo dhani kwamba labda Mwalimu Nasreddine Nabi atatumia huu mchezo kama mchezo wa kisasi kuhakikisha anapiga Rivers United na kutinga katika hatua ya nusu finali?
Hiyo kawaida kwa sababu kwa Al Hilal walisema watalipa kisasi kaishia kwa mwekundu. Yaani hawezi kutoboa. Kawaida sana, hawezi kutoboa.
Kwa kaishia kwa mwekundu.
Ataishia kwa mwekundu. Na zile kelele za kusema kwamba aondoke aondoke zinarudi.
Sawa, kwa sasa tunaelekea dabi ya Kariakoo ambao ni Yanga na Simba. Mchezo utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, ni NBC Premier League. Kwa sasa timu zote kama zipo on fire, zipo robo finali kule klabu bingwa, nyingine kombe la shirikisho. Kuelekea sasa dabi ya Kariakoo, nini mtazamo wako?
Dabi ya Kariakoo inajulikana mwanaume nani mwanamke nani. Mara nyingi huwaga anachomoa, ila tipu hii achomoi. Ile alichomoa akazuia, ila tipu hii achomoi.
Kwa anajulikana mwanaume nani?
Mwanamke nani? Ukisema Giant ya Tanzania inajulikana Simba. Hata ukienda kafu ukisema Giant of Tanzania inajulikana kabisa ni Simba, sio Yanga. Kwa inajulikana mwanaume nani mwanamke nani.
Ni Simba.
Wa nyumbani nani, wa juu nani.
Asante sana mwanetu, pamoja. Na mwana mwingine hapa bana, aje bro?
Kwema brother, habari?
Mishe.
Safi kabisa.
Kama kawa.
Poa.
Unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Eric Ponela.
Eric Mponela.
Ponela, Yes.
Ponela, wewe ni shabiki wa Simba bwana au una ndugu na Kasa ni Ponela?
Kindakindaki kabisa mshabiki.
Sawa. Sasa kama unavyojua kwamba Simba kaangukia kwa Wydad Casablanca kule katika michuano ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Mnyama atatoboa?
Tuna matumaini kwamba tunaweza tukatoboa.
Mimi mna matumaini kama mnaweza mkatoboa. Lakini yale matumaini ya moja kwa moja?
Tuna matumaini tunaweza. Kiukweli tuseme timu kubwa ni kubwa. Wale wenzetu wametuzidi kwa viwango na uwekezaji wao ni mkubwa. Lakini sisi Simba madam tumeingia kwenye hayo mashindano ya mabingwa hapa Afrika, basi tunaamini kwamba nafasi tulioipata hii tutaitumia vizuri, na kutokana na huo mchezo tutajifunza mengi sana. Sawa.
Sawa, robo katika mara tatu ambazo mmefanikiwa kuingia hatua ya robo finali, moja ya shirikisho na mbili klabu bingwa. Robo finali ya kwanza mlichezea kipigo cha magoli 4 ile kwa TP Mazembe Englebert, na nyingine ikaja mkachezea kichapo cha magoli 4 ikawa aggregate ni 3-4 dhidi ya Kaizer Chiefs. Lakini kwa sasa mkaja kutoa pia na Orlando Pirates shirikisho kule kwenye mikwaju ya penalty. Kwamba tuseme ule mwendelezo sasa mnaweza mkashinda safari hii, kwamba kutokana na mwendelezo ambao mlitoka nao huko nyuma. 4 ikaja 3, 3-4 ikaja kwenye mikwaju ya penalty. Vipi sasa mnyama? Labda anaweza katoboa.
Mwendelezo wa ushindi wa Simba katika mashindano ya klabu bingwa, ni kweli tumefanya vizuri huko nyuma na tumekutana na changamoto nyingi, lakini kumbuka kila hatua tunayopiga Simba kunakuwa na mabadiliko mbalimbali ndani ya klabu na pia na timu ambazo tunakutana nazo ambazo zina ushindani mkubwa. Unajua kila timu katika klabu bingwa kuna namna ambazo zimewekeza kwa viwango kadhaa. Sasa hizi Simba uwekezaji wetu uliofanyika kipindi hiki ambacho tunaingia kwenye klabu bingwa umetofautiana na Raja na timu zingine ambazo zinashika klabu bingwa. Sasa sisi tunaamini kwamba nafasi ambayo tumeipewa Simba ya kuingia hapo klabu bingwa ya kucheza ile ligi ya tunacheza na Wydad, hii nafasi hizi tunakwenda kujifunza mambo ambayo mengine Simba tutaondoka nayo pale uwanjani, kwa sababu ile ni timu kubwa. Kwa hiyo sisi tunaamini nafasi ile pale tutaitumia vizuri kwa kipindi hiki, hata kama tutakipoteza mchezo, lakini sisi Simba tutakuwa tumejifunza jambo fulani kupitia hilo ligi.
Sawa, mpinzani wako Young Africans ambaye kaangukia kwa Rivers United kwenye kombe la shirikisho. Rivers United ambaye ilimpiga Dar es Salaam Young Africans nje ndani. Sasa wanakutana, ni mechi ya kisasi. Unamwambia nini mtani?
Kwanza huyu ni mtani wetu. Kama mtani wetu tunasema kwamba hakuna Simba hakuna Yanga hapa kwetu. Lakini madam Yanga amepangiwa na Rivers, cha msingi awe makini, anakumbuka kilichotokea huko nyuma. Lakini kama kampeni ambayo walikuwa nayo Yanga sasa hivi, wao wanasema walipiza kisasi, sisi tunawaombea dua, walipiza kisasi, mambo yaende mbele.
Wewe unamwombea dua mtani.
Mtani.
Sawa, tukiachana na hayo, dabi ya Kariakoo tarehe 16 pale katika dimba la Mkapa, Yanga na Simba.
Dabi tunaitamani kwa hamu kubwa sana. Na kiukweli kutokana na mwenendo wetu Simba ya hapa Tanzania bara, ligi yetu kuu ya NBC, kweli kuna mazingira yameonyesha kwamba hatujafanya vizuri baadhi ya mechi, lakini hii haitunyimi kwamba matumaini ya kuonyesha kwamba tunaweza tukamfunga Yanga. Mpinzani wetu tunamwambia kwamba ajipange. Jana tumetoka kumpiga huyu mwenzetu goli 4, EF goli 4. Kwa hiyo ule mziki tulioanza nao, na Yanga ajiangalie.
Ajiangalie.
Ajiangalie kabisa, awe makini. Asichukulie kwamba Simba ya jana na ya juzi ndio atakayokutana nayo tarehe 16.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni Simba nyingine kabisa.
Asante sana, shukrani sana mwenetu pamoja.